Naam, na ni harusi ambayo huenda imegharimu pesa mingi zaidi kutokana na jinsi tunaona mitandaoni. Ikumbuke kwamba siku za harusi yake AKOTHEE zimeweza kuwadia na amekuwa akiadvertise sana hii harusi akisema kwamba ni jambo ambalo amekuwa akilingoja kwa muda mrefu. Ikumbuke kwamba AKOTHEE atakuwa anafunga ndoa na mpenzi wake mzungu kwa jina la Omondi, na kwa hivyo asubuhi ya leo tumemuona msanii AKOTHEE akimpokea mtoto wake katika uwanja wa ndege akisema kwamba huyo atakuwepo ni mojawapo ya flower girls wake. AKOTHEE ameweza kuweka wazi kwamba vijana wake wawili watakuwa wanakosa harusi hii ambayo itakuwa inafanyika, ila kuna nyingine ambayo itafanyika tarehe 10 Julai, na hiyo ndiyo watoto wake wavulana wataweza kuattend. Kumbuke kwamba harusi ya tarehe 10 Julai itakuwa inafanyika majuu nyumbani kwa kina Omondi, na kwa hivyo AKOTHEE ameweza kuweka wazi kwamba wote wale watakaohudhuria harusi yake ni wale ambao wamepata kadi. Ina maana kwamba kama hujapata kadi basi hauna mwaliko kwa harusi ya AKOTHEE. Tunategemea kuona harusi ya aina yake kwa sababu ikumbuke kwamba AKOTHEE ni msanii ambaye ana value sana lifestyle, na pia inasemekana kwamba ni mojawapo ya wasanii matajiri zaidi Afrika Mashariki, na kwa hivyo tunategemea kuona harusi ya aina yake. Na kama kawaida sisi kama Vickdimpoles tuko hapa kufuatilia taarifa hizi za AKOTHEE, na bila shaka updates zote utazipokea. Subscribe kwa mengi zaidi, au sio?